Zakatul asali, zaka ya asali. Sasa na asali shekhe yatolewa zaka, nyinyi mnaokamua asali. Anasema dhahaba jamhuri ulama, wamekwenda wengi katika maulama, maanake wengine itakuwa wamekwenda kinyume chake. Jamhuri ulama wamekwenda ila annahu, ya kusema kwamba la zakata fil asali. Jamhuri inasema asali haina zaka. Wewe uko mtu kaenda kupigwa na nyuki, kaumwa na nyuki, unakuja kumlipisha zaka? Hakuna zaka. Lakini wengine akasema zaka ipo, eh? Kwani anakwenda kulima ndio shida ndogo naye eh? Kulima nako na kutafuna kuna na nyuki, kwani anatafuna nyuki wangapi huyu? Kwa hiyo jamhuri imekataa kwamba la zakata fil asali, hakuna zaka katika asali. Qala al-Bukhari, akasema Bukhari, laisa fi zakati al-asali shay'un sahihu. Anasema Imam Bukhari, hakuna katika zaka ya asali hakuna chochote kilichokuwa sahihi, yaani hadithi au riwaya iliyokuja sahihi inayoonyesha utoaji wa zaka wa asali hakuna. Yani ali nabii. Wakala Shafi'i, akasema Imam Shafi'i Allah mrehemu, wa ikhtiyari, akasema jamani, machaguzi yangu mimi Shafi, alla yukhadha mimi, kwamba isichukuliwe zaka kwenye asali. Haya ni machaguzi ya kishafi na yakachagua. Kwa nini? Anasema li anna sunanu, kwa sababu hadithi wal athar, na athari. Tukisema athar na hadithi kuna tofauti eh? Hadithi ni ile ambayo imerithiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aidha ni kitendo chake au ni kauli yake au ni ikrari yake, inaitwa hadithi. Athar inakuwa ni kitendo au ni kauli au ni ikrari ya mwingine asiyekuwa Mtume, pengine sahaba au matabi'i, inaitwa athar. Athar. Kwa anasema kwa sababu sunan, hadithi wal athar, na hizo athari thabitatun, zimethibiti fima yu'khadhu minhu, kwenye yale ambayo yanachukuliwa zaka, yamekuja kutajwa, asali haimo. Walaisat thabitatun fihi, na kwenye dalili hizo zote halikuthibiti jambo hilo ndani yake la kutolewa asali. Kwa kuwa hakuna jambo hilo kutajwa kwenye hadithi zilizothibiti, fakana afwan. Imam Shafi anasema inakuwa ni msamaha wa Allah, kasamehe hiyo. Wakala Ibn al-Mundhir, na akasema Ibn al-Mundhir asema laisa fi wujubi sadaqati, hakuna katika kuwajibika zaka fil asali, katika asali hakuna khabaru, hakuna hadithi yuthbitu, ambayo imethibiti haipo, wala ijma, wala hakuna ijma. Kwa hiyo fala zakata fihi, hakuna zaka katika asali. Wa huwa kaulu jamhur, na hiyo ndio kauli ya jamhuri ya wengi. Tupo jamani? Lakini kwa upande wa pili, wa dhahaba alhanafia, wamekwenda watu wa kihanafi wao wa Ahmad na Imamu Ahmad kakaa msimamo huu huku, wao wamekwenda ila anna fil asali, wanasema kwamba katika asali zakata iko zaka itolewe. Kwa nini? Wanasema liannahu, kwa sababu wa in lam yasihu fi ijabihi, ijapokuwa hakujasihi katika uwajibikaji wake hadithun, hadithi hata moja iliyosihi haipo, kweli tukubali hivyo, illa isipokuwa annahu jaa fi atharu, imekuja katika athari nyingi. Zipo athari ambazo yakwi ba'dhuha ba'dha, zinatiana nguvu zenyewe kwa zenyewe. Kiulumu hadithi, hadithi kuwa dhaifu si tatizo sana. Yawezekana hadithi ikawa dhaifu lakini ikapata nguvu ikiwa kuna nyingine zimekuja dhaifu nyenzake. Wanasema dhaifu plus dhaifu is equal to sahihu au hasan. Yakwi ba'dhuha ba'd. Wanasema sawa, hadithi sahihi haipo, ni dhaifu, lakini yakwi ba'dhuha ba'd, zinapeana nguvu zenyewe kwa zenyewe. Isitoshe, tukiacha hilo, waliannahu, isitoshe yutawalladu, kwamba asali inazaliwa min nuri shajari, inazaliwa kutoka kwenye nuri shajari, maua ya mti. Inazaliwa kwenye maua ya nini? Ya mti eh? Haya, We ukisema tende zatolewa zaka, tende zazaliwa, si zatoka kwenye maua, mti wote ule watoa maua alafu ikatoka nafaka yenyewe. Kwa hiyo kama vile ambavyo matunda mengine yatolewa zaka ni kwa sababu yametoka kwenye mti, na asali yatoka kwenye mti hivyo hivyo. Nyuki wamekwenda kuchukua chukua, kama alivyosema Allah, anasema wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Lakini mpaka min al-jibali, si kwenye miti tu, haina kwenye majani, kwenye milima, sikunatolewa bwana mambo kwenye milima. Na kwa hiyo anasema inatakiwa itolewe kwa sababu yutawalladu, inazaliwa asali min nuri shajari, kutokana na maua ya miti, wazahri, na hayo maua. Jamani, nuri na zahari ndio hayo hayo, maua. Asema wazahri, na kwenye maua ndiko inakotoka. Isitoshe, wayukalu, asali ukiacha kwamba imezaliwa kwenye miti, lakini pia wayukalu, asali pia yapimwa, na kule si kumetolewa zaka katika vile mtu, kwa sababu yuktalu, na ni yukalu inapimwa. Isitoshe, wayudakharu, pia asali ni kitu ambacho yudakharu, nacho kinaekeka, kama vile inavyowekeka tende, inavyowekeka mchele, basi yudakharu pia asali haiharibiki, tofauti na machungwa hayana tadkhir. Upo. Kwa ina maana ina sifa za kutolewa zaka. Kwa maana hiyo basi, fawajabat fihi zakatu, inawajibika kutolewa zaka kalhabi watamri, kama vile nafaka na tende. Sasa mie na wewe tuangalie hoja wale jamhuri na hawashanani Hanafia wakishirikiana na Hanbali, vipi, nani wenye kauli kidogo unaiona imepita vizuri? Ukae kwenye msimamo. Isitoshe anasema walianna alkulfata fihi, isitoshe alkulfata, ile shida fihi ipatikanayo katika asali, katika kuichuma kwake, duna kulfati zurui, iko chini ya shida ya nafaka na thimar. Yaani thimar na habi hizi kuzipata kwake ni shida, mpaka ukatoke jasho ukalime mwaka hivi, shida kubwa sana. Asali kuipata kwake ni shida, lakini shida yake kidogo inakuwa ndogo kidogo kuliko vile mambo ya vilimo. Sasa kile ambacho kapata shida sana ilikuwa asamehewe kule, hakusamehewa, akasamehewa hapa kwenye ambacho kakipata kiucheuchewe. Hapa ndio anatakiwa atoe. Sawa jamani, wanatoa dalili zao hizo eh? Halafu anasema washtarata Abu Hanifa, lakini Abu Hanifa pamoja na kwamba wamekubali wao kwamba asali inatolewa zaka, lakini kaweka masharti. Ameweka masharti Abu Hanifa fi ijabi zakati fil asali, katika kuwajibika zaka kwenye asali, an yakuna fi ardhin ushuria, lazima asali hiyo imevunwa kwenye shamba la ushuria. Tulipita huko nyuma kwamba mashamba yako aina mbili, kuna ardhul kharajia na ardhul ushuria. Ushasahau nafikiri. Kharajia na ushuria tulisoma juzi juzi tu. Kharajia ni shamba ambalo Waislamu, kwa kukumbushana tena, walikwenda kupambana na makafiri, wakapiga, wakateka, wakapata magawira ya mashamba. Halafu mashamba yale walipokusha kuingia mikononi mwao, wasiyachukue wakayaacha kwenye miliki ya wale wale wenyewe, kwamba wayashughulikie, lakini watatoa kiwango fulani kile kitakachokubaliwa na amiri wa jeshi la Kiislamu. Ile shamba inaitwa kharajia. Tayari? Na ushuria ni lile shamba ambalo ni la Muislamu kama Muislamu mwenyewe kapewa.
Unatoa 1 ya 10, maana yake ushuria maana unatoa 1 ya 10. Lile hutoi 1 ya 10, unatoa tu kitakachopangwa kutolewa, pamoja na kwamba tuliona khilafu huku nyuma kwamba wapo waliona kwamba la ushuri la kharajia, mtu anatakiwa atoe kharaji na pewa atoe ushuru. Tushayapita hayo. Kwa hiyo ili asali hiyo itolewe zaka iwe imevunwa kwenye ardhi ushuria, kwa maana ikiwa imetolewa kwenye shamba ni kharajia, haitatolewa zaka. Kwa sharti la kwanza hilo kwamba iwe katika ardhi ushuria, lakini walam yashtarti nisaban lahu, Abu Hanifa rahimahullah hakuweka sharti ya nisabu kwenye zaka, kwenye asali, kwamba lazima uvune kiwango fulani ndio utoe zaka. Kwenye asali hakuweka sharti la nisabu. Wewe ukigema asali utoe, umpata chupa moja hiyo hiyo utoe zaka, Madhali umetoa kwenye ardhi na ushuria, hakuna nisabu. Kwa hiyo fayukhadhu al-ushru, itachukuliwa 1 ya 10 min qalili wa kathirihi, iwe ni kidogo yake au nyingi yake, mvuna 1 ya 10 itoke, hakuna nisabu. Sio kasema navuna kidogo tu haijatimia nisabu. Lakini wa aqasa al-Imamu Ahmad, Imamu Ahmad pamoja na kwamba kakubaliana na wenzake kwamba asali yatolewa zaka, yeye kenda akasa, kenda kinyume chake. Yeye fashtarata, ameshartisha an yablugha nisaba, yeye kasema lazima ifike nisab. Yeye anakubali kwamba asali itolewe zaka, lakini lazima ifikie nisab. Wametofautiana hapo yeye na Imamu Abu Hanifa. Abu Hanifa hakuweka nisab, yeye kaweka nisab. Wa huwa, na nisabi yake ni kiasi gani? Asharatu afraqi. Kasema nisabi ya asali ni farqi 10, zifikie farqi 10. Farqi ni katika vipimo hivyo. Wal farqu, na farqu nini? Farqu ni 16 ritlan iraqiya. Farqi moja ni ratili 16 za Iraki. Sasa kama huzijui itabidi usafiri au upige simu ukaulize kule Iraki ratili moja ni ipi? Farqu moja ni ratili 16 tena za Iraki. Maana sana watu wa fikihi hutaja ratili za Iraki kwa sababu Iraki inaonekana ratili zake zilikuwa kidogo zilikuwa zinakamilika sana, ndio maana zikawa sana zinafananishwa. Inaonekana ratili za wengine kidogo zilikuwa zina mitihani mitihani kidogo. Kwa zifikie ngapi hizo? 10. Sawa, ndio nisabu. Avune firaki ziwe 10, asharatu afraqi, ambalo firaki moja ni sawasawa na 16 ritlan iraqiya. Kwa hiyo 16 mara 10, watu wa mahesabu mtafanya kazi. 16 mara 10 si 160. 60 nilifundishwa mimi nikiwa shule, ila hesabu ilikuwa ya 10 10 rahisi, unaongeza sifuri tu kule mbele, unapata hesabu rahisi. Wasawa baina wujudihi fil ardi, yeye Imamu Ahmadi katafautiana na Abu Hanifa kwenye hapa kwamba wote wanaona asali yatolewa zaka, ila utofauti wao na Abu Hanifa, Abu Hanifa yeye hakuweka nisabu, Ahmad yeye kaeka nisabu ambazo ni firaki 10, lakini pia akasema wasawa baina wujudihi fil ardi, ni sawa tu kwake iwe imepatikana kwenye ardhi alkharajia, iwe imepatikana kwenye ardhi ya kharaj au al-ushria. Wakati Abu Hanifa yeye anasema lazima kwenye ardhi ya ushria, yeye anasema ipatikane kokote, iwe imevunwa kwenye ardhi ya ushur au al-kharaji, madhal imetimia nisabu itolewe zaka. Wakala Abu Yusuf, na Abu Yusuf akasema, Abu Yusuf ni katika wanafunzi wa Imamu Abu Hanifa wakubwa sana. Yeye anasema nisabuhu 10 arqali, na maana akapingana kidogo na kinyume na mshehe wake, lakini hajatuvuka adabu, maana si leo utaonekana kama mtuvuka adabu. Yeye mwalimu wake ni Imamu Abu Hanifa. Abu Hanifa rahimahullah Miongoni mwa majembe yake aliyoyasomesha akiwepo huyu bwana mkubwa Abu Yusuf na Ahmad bin Shayban. Hawa walikuwa ni katika wanafunzi wake babu kubwa, lakini hawa walikuwa hawana taasubi wao. Shekhe wao wakiona kenda katika upatiaji wanakwenda naye, wakiona hapa shekhe kidogo huku alikokwenda hakuna msimamo, wao wanakwenda kusema msimamo mwingine. Na huku siku tovuka adabu, hawamtukani. Yaonyesha kwamba walikuwa ni waadilifu katika elimu. Kwa hivyo Abu Yusuf kasema nisabuhu 10 arqal. Kwa hivyo yeye ina maana akasema ina nisabu, wakati shekhe wake hakuna nini nisabu. Yeye anasema ipo nisabu, anakubaliana kwamba asali yatolewa zaka, lakini kuna nisabu. Nisabu yake vipi? 10 arqali. Yeye anasema ratili 10 bwana, sio firaki 10. Kwa kuna utofauti pia na Ahmad. Ahmad yeye firaki ziwe 10 na firaki moja ina ratili 16. Sasa yeye Abu Yusuf ni ile firaki moja tu ambayo ina, hapana, haikutima hata firaki moja. Anasema ni nisabu 10 arqal, ratili 10, hata 16 zikufika. Maanake wewe ukivuna asali ratili 10 basi tayari ni nisabu, utoe zaka. Wakala Muhammad, huyo mwanafunzi mwingine bin Shaybani huyo akasema, bwana Muhammad, bal huwa khamsatu afraqi, yeye anasema ni faraki 5. Na maana naye kapingana na mwanafunzi mwenziwe, lakini pia kaenda kinyume na shehe wake, pia kaenda kinyume na Ahmad. Maana Ahmad firaki 10, yeye anasema 5. Tuko jamani, Abu Yusuf huyu kuna kisa chake kimoja, ukisoma habari zake, huyu mwanafunzi wa Abu Hanifa Abu Yusuf, shekhe huyu alipata shida na alisoma katika mazingira magumu sana. Alikuwa masikini, alelewa na mama yake, na mama yake mjane. Tazama hiyo shughuli Abu Yusuf. Na ujane wenyewe huyo mama akawa hana kazi, amtegemea huyo mwanawe Abu Yusuf akahangaike alete chochote. Na Abu Yusufu yeye akawa asubuhi kaamka na vitabu vyake yuko kwa Abu Hanifa. Shughuli. Mama amtegemea mwanawe huyo, mtoto mwenyewe yeye abeba vitabu asubuhi akaenda akasoma kwa Abu Hanifa, we akirudi amtegemea nani? Yaani kila mmoja amtegemea mwenzie. Kwa hiyo ikawa shida, mama huyu akawa maisha magumu. Kuna siku mama uzalendo ulimshinda, alimfuata darasani akaenda akamtukana huyo shekhe wake mbele ya shekhe wake. Tunajua tena kina mama zetu ekosa Sheikh Saleh Fas, Allah amrehemu, anasema kuna sheikh anasema wanawake mama zetu, lakini hatuwezi sema kitu, lakini nao si watu uovu wakikusudia, si watu wakikusudia uovu, familia nzuri kwa maana kama hawajakusudia uovu ni watu kweli kweli, lakini wakikusudia shari mtihani. Ndio maana wanakwambia mwanamke akiingia uchawini atamaliza familia nzima, bora mwanamume aweza achia achia kidogo. Kwa hiyo mama mtu bwana, siku hiyo alitoka akenda darasani, kufika akamtupia maneno shekhe, wewe ndo mwanangu wa kufanya hivyo, yaani mbegu zote zile. Abu Hanifa hajajibu kitu, kanyamaza kimya, akapokea. Maana Abu Hanifa yeye alikuwa na maisha mazuri, katika maimamu walikuwa na maisha. Abu Hanifa alikuwa mfanya biashara, alikuwa businessman kidogo, yuko vizuri ni maisha yake, na ndio maana hakutaka kuburuzwa buruzwa. Hebu shekhe, maisha kama haya kwa mfano wewe umesoma tena sheria wazijua, halafu unakuja anakufuata mheshimiwa rais anakuambia wewe nimekuchagua uwe ndo kadhi mkuu, wakataa wewe? Si unajua tena njaa ishakimbia nyumbani kwako wakataa.
Kadhi mkuu na gari kubwa waletewa na dereva, kula yako tayari bajeti inapangwa huku, wapajua tu shekhe leo ale nini ale we wakataa we, utasujudu sijda shukr. Alhamdulillah. Abu Hanifa katika utawala wa Umawiya, Amawiya kama sikosei, alitakiwa awe kadhi, akasema sitaki tena, akamkatalia bibi kiongozi, akamwambia utataka wewe. Alimhukumu apigwe fimbo 100, tena apigwe kidogo kidogo kwa siku 10. Yaani leo atandikwa 10, kesho atandikwa 10, sheikh leo mtandikwa 10, kesho waje atandikwa hususan. Jamani, basi nishakubali. Zilimaliza fimbo 100 kwa siku zake 10, msimamo wake pale pale. Utawala mwingine vile vile uliokuja ukamtaka awe vile vile, akakataa, walimtia gerezani. Kosa lake kakataa kuwa nani? Kadhi. Hana njaa, shekhe alikuwa sasa kaenda kutukanwa kwa sababu ya mwanafunzi wake ambaye muda wote yuko kwake, ndo wasoma ndo washekhe na vitabu vitabu, sikwambiwa huko hamwambii. Sasa huyo mtoto pale alikuwa hajui asemeje, shekhe wake atukanwa, wasemaje hapo shekhe? Mama ni wakaja amtukana shekhe darasani, na pengine hauko peke yako na watu wako, kwa sababu yako wewe. Kisa nini? Umasikini. Basi baada ya matusi yale na ihlali ile, Abu Hanifa rahimahullah alimpa bishara njema mwanafunzi wake huyu, akamwambia, mwanafunzi wangu, vuta subra, iko siku utakuja kula, kwa leo tusema faluda, kwa leo tuseme hivyo, utakuja kula faluda Ikulu na utakuja kuishi katika upande mmoja wa Ikulu wewe. Shekhe hata hakumuelewa, wewe muelewa hivyo? Eti kama hivi ulivyo, mwambie bwana wewe vumilia, utakuja kula faluda Ikulu. Chakula kizuri kwa leo nini? Biriani wewe. Kwamba utakuja kula biriani Ikulu na utakuja kuishi wewe katika upande mmoja wa Ikulu, ndio nyumbani kwako utakuja kuishi pale. Eti hapo ulipo upewe hiyo bishara hiyo, utasema shekhe leo kachanganyikiwa huyo. Tuko pamoja eh? Basi naam, ikaenda vile. Imamu Abu Hanifa karibu na kufa akaandika karatasi fulani, akaifunga, akampa zawadi mwanafunzi wake huyo, akamwambia usiifungue hii mpaka siku usikie nimekufa. Wewe ufungue umbea uliotulia eti aambiwa usije kuifungua hii mpaka siku ukisikia nimekufa, basi fungua. Naam. Basi siku alipokufa akaenda akafungua. Alipofungua akakuta maneno machache tu yameandikwa. Akaambiwa mkojo wa popo wafanana na manii ya binadamu. Mkojo wa popo wafanana na manii ya binadamu. Utaona kama uzembe hivi fulani eh? Basi katika zama zile ilikuwa mwana wa chuoni ategemewa ni Abu Yusuf. Kulitokezea kadhia moja kwa kiongozi, alicheza na mkewe, lakini mchezo mbaya, tena mke wake ampenda sana. Kiongozi alishapangiwa ziara ya safari kwenda nchi fulani, akiwa na uhakika leo ni safari, basi akafanya mchezo na mke wake.
Mchezo ambao wa hatari. Akaambia mke wangu, leo nasafiri na silali nyumbani, nikilala nyumbani leo talaka yako. Akiwa yule aisi yuko kwenye mchezo, anajua leo halali anasafiri, nikilala nyumbani kwenye nyumba yangu leo talaka yako. Kufika mida watu wa safari wanaambia, bwana mzee, safari imeharibika. Sasa itakuwaje? Inabidi akalala wapi? Atalala nyumbani huyu, na mke wake anamtaka, akilala nyumbani kwa kaachika. Sasa afanyeje? Jasho la mtoka. Ikabidi akatafute shekhe. Shekhe aje atoe fatwa. Shekhe akaa huko wapi huko? Huko huko wapi huko? Sijui Jumbi huko mfano Huko mambo ni kuporomoka, si masikini huko. Kamteni shekhe bwana aje atoe fatwa. Shekhe anapelekwa huko kwa shekhe bwana, akaelezewa. Tafanya kaambia sasa mimi bwana cha kufanya, wewe leo lala msikitini, msikitini si nyumba yako, mke wako hajaachika huyo. Akaona kweli. Kama shekhe bwana msikae huko mbali mbali bwana. Akalala msikitini, mke hakuachika. Sasa ikafika siku ya safari, kweli ikatimia. Safari ilipotimia kaenda. Aliporudi kaingia chumbani kwake kwenye kitanda anacholala na mke wake, kwenye lile shuka kakuta manii. Panatosha hapo? Shuka limeroa nini? Lina manii. Sema hapa walinzi tu washaniibia, washanivunjia nyumba. Shekhe, walikamatwa watu wakapigwa, wakaadhibiwa, wakaadhibiwa, mwisho wa kuadhibiwa wake wa mheshimiwa wewe, itakuwa ni nyinyi nyinyi, kwa sababu kuna walinzi hapa, nani apita huko kama sio nyinyi? Shehe walichezea kibano, mwisho wa kibano. Huyo kiongozi akaribia kufa kwa presha, sio maskhara jambo kama hilo. Watu waishateswa sana, mwisho tena kwa ni shekhe bwana aje, shekhe anakuchukulia auliza, kwani nini watu wamepigwa hiyo? Bwana wamechukua mheshimiwa akarudi kakuta manii kwenye kitanda chake. Yawezekana, inaonekana kwamba wamefanya tendo baya na mke wake. Shekhe alipokuja akaambia, hebu kwanza nendeni kafanyeni fahushu fi baiti, hebu kafanyeni kaingeni ingeni, hakuna popo humo. Anakumbuka yale maneno alikuwa na shehe wake. Walipokwenda ile shishi limetoka bonge la popo. Anaambia mheshimiwa, mkuu mkojo bwana si mani ule mkojo ule jamaa. Wewe unapiga bure wa watu. Kuchunguzwa chunguzwa, wakachunguzwa kuta kweli kumbe mkojo wa popo wafanana. Ndio ikabidi shekhe bwana, watupa shida bwana, tukikuhitaji na kuwa shida bwana, hama huko. Akapewa upande wa Ikulu akawaishi na Ikulu. Ili fatwa ikitakikana isichelewe sana muda. Yale yametimia ya shekhe wake, akawa anakula faluda Ikulu. Sasa yule mama kule hapa sasa atajutia, maana kule alikwenda kutoa matusi kwa sababu ya njaa eh? Haya ingemkataza akakatazika, ingekaa Ikulu. Ile elimu aliyokuwa kenda akiisoma kule, ambayo alikuwa akiona yamchezesha mpaka yamsababisha na njaa, ndiyo elimu ile sasa. Na mama achukuliwa kwa gari kubwa, mama wa nani? Mama wa kadhi mkuu, ana njaa tena. Nyie mwaona watu pesa wapata shule tu, mkisoma kule tu mnakuwa mapesa eh? Huku someni vile vile, kesho kutwa utachaguliwa kadhi mkuu, mufti mkuu, naibu kadhi, si ndio? Utakwenda kula faluda na wewe Ikulu. Nikaitikia amina, Allah tujalie kheri inshallah. Kwa hiyo anasema wakala Muhammadu, hawa ni katika wanafunzi wa Abu Hanifa eh? Akasema na Muhammad, huyu Muhammad bin Shaibani anaitwa, bal huwa khamsatu afraq, anasema bali nisabu ya asali ni farqi tano. Wal farqu Na farqu moja 36 ritla. Wana malai, yani kuna tofauti kule. Ahmad yeye katufasiria farqi moja ni ratili 16. Muhammad bin Shaibani yeye anasema farqi moja ni 36 ritla, ratili 36. Usiseme muongo eh? Yategemea, pengine huyu yeye kahesabu kwa ratili za wapi na mwingine ratili za pahala pengine, za tofautiana hizo. Inshallah, naona muda hamna, semaje nyinyi? Hata msiseme nyinyi mmelewa na hicho kisa kimetolewa, nataka tuendelee, tutoe na chingine, sitoi saa hizi chingine, tufikiri hapo inshallah. Wengine wanakwenda mbali, au sio jamani? Inshallah, Allahu a'lam. Sote kuondokea zakatul hayawan inshallah. Sema shehe walikuwa wanamcha Mungu, sio maskari. Kwa wacha Mungu bwana. Akisema neno basi la kweli. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.